Ninawasalimia nyote katika jina la Yesu Kristo, Yesu wetu, Mwokozi wetu, aliyezaliwa na Bikira Mariamu, akachukua mwili wa mwanadamu aitanishwe na sisi, ili tunapopatwa na machungu, tunapopatwa kuumizwa, ili tunapopitia katika hali ngumu katika maisha, awe anaweza kuelewa. Ndio pale Waibrania Biblia inasema ya kwamba tuko na ndugu yetu ama tuko na kuhani wetu aliyejaribiwa kama sisi, yeye hakupatikana na dhambi. Tuko na kuhani yetu ama mwokozi wetu Yesu Kristo ambaye anaelewa vizuri kabisa wakati tunapitia hali ngumu katika maisha. Na ndio ninasema namna gani? Our viewers, our subscribers, our followers, na wale watu ambao mnafuatilia, mjue ni nini Mungu anasema kutoka katika huu mlima ama kutoka kwa hii sauti. Mimi nilisema na ninarudia, Mungu amenituma kwenu, enyi kizazi changu. Mungu aliniambia hiki kizazi chetu kimeenda mbali sana na yeye, lakini Mungu akaniambia ninakutuma uende ukawarudishe kwangu. Ninataka tuangalie pale Matendo ya Mitume 19. Yesu Kristo huyu pia ndiye alienda akasulubiwa. Huyu Yesu Kristo ndiye alienda akazikwa, baada ya siku tatu akafufuka. Yuko hai milele. Na ukiangalia pale alipokuwa anarudi mbinguni, alienda tu kwa mlima akiwa na wanafunzi wake na wale watu walikuwa kama watu 500. Alafu Biblia inasema wingu ilikuja ikamchukua, na maandiko yanakiri vizuri kwamba wanaume wawili walitokea ambao pale baadaye waliitwa malaika. Biblia inasema ya kwamba waliwauliza watu wa Galilaya, ni nini, ni kwa nini mnamwangalia Yesu? Huyu Yesu mumemwona akienda hivyo, ameenda, ndio atakaporudi, kila jicho litamuona. Wapendwa, wale ambao mmemwamini Yesu, wale watu umesikia kuhusu huyu mfalme anaitwa Yesu Kristo, wale watu umesikia habari ya Masia, ni ukweli tunamngoja Yesu Kristo. Siku moja atarudi, atakuja kuchukua wale waliomkubali, atakuja kutawala pamoja na kanisa. Nikiongea kuhusu kanisa, siongei kuhusu mijengo kama tu hii, maana nimegundua tafsiri ya kanisa inakosa saa zingine kueleweka. Kuna watu wanaamini kwamba kanisa ni mjengo kama huu ambao umejengwa na wateule na walokole, na ni ukweli kwa njia moja ama nyingine inaweza kuitwa kanisa, yaani mahali watu wanakutania ni kwa jina la Bwana. Maana unaona Musa anaambiwa na Mungu kwamba enda ukatengeneze hema ya kukutania kulingana na ile design nitakupatia. Suleimani pia alijengea Mungu tembo, alijenga tembo pale Jerusalem. Daudi yeye alikuwa anakaa tu kwa vibanda, sanduku la agano linakaa pale. Wana wa Israeli wakatengeneza masinagogi. Nasi leo unakuta tuna establish mijengo, tunaita cathedral, tunasita tembo, tunasita majina tofauti tofauti, na hiyo tunasema ni kanisa, na ni ukweli, hiyo ni tafsiri moja. Kanisa pia tafsiri ile ingine ni mwili wa Yesu Kristo. Wale watu ambao wote kulingana na Yohana 1:12 waliompokea Yesu Kristo, waliopokea Injili, waliopokea neno la Bwana, waliompokea Yesu ambaye alitumanwa awe msaada kwa wanadamu na awe mlango ili wanadamu waingilie kupitia kwake waende tena kwa Mungu. Maana mwanadamu alikuwa ametengana na Mungu milele alipotenda dhambi pale katika shamba la Edeni. Hao watu wote walioamini hiyo Injili, waliomkubali Yesu, wakaamini Injili yake na wakamkubali kwa mioyo yao, na wanaishi kulingana na neno lake na maagizo yake, hata wakiwa, Biblia inasema wamelala, maana atakapokuja watafufuka, wale wako hai watabadilishwa na wataungana pamoja na Mwokozi wao. Kwa hiyo ninasema aje, Yesu Kristo huyu awabariki, Awainue, awatende mema. Ni asante sana kwa wale ambao mmekuwa mnafuatilia ili mmakinike na kujua ni nini Mungu anasema kuhusu kisasi. Tukisoma katika Matendo ya Mitume 19 na mstari wa 20, wacha nisome huo mstari, maana tusipojua ni nini kitahitajika wakati kama huu, tutakuwa tunazunguka mahali pamoja. Biblia inasema hivi: so the word of the Lord grew mightily and prevailed. Neno la Bwana likakuwa, the word of the Lord grew mightily and prevailed. Neno la Mungu lilikuwa. Kwa hivyo neno la Mungu liko na uhai ndani yake. Ni pale Waebrania inasema the word of God, of the Lord of God is quicker, is sharper. Eh? Iko na mbio sana, inafanya kazi haraka sana. Na ndio sababu unakuta ukijipata katika hali ambayo inatatanisha, uko na mgonjwa pale, unaona huyu ni kwenda anaenda, uko na hali fulani ambayo unaona hii hali italeta hasara kubwa katika maisha, si utangaze neno, useme katika jina la Yesu Kristo, ninasimamisha mauti hii, mauti naiona. Iwe ni mgonjwa wako alikuwa mgonjwa, iwe ni jambo fulani umeisikia hata katika runinga, umeisoma katika mitandao. Nilikuwa naongea na dada mwingine ananiambia vile alielezea mtumishi mwingine tu wa Mungu, akamwambia vile ako na shida hii, au ametoka nyumba ya kiuchawi. Alafu ananiambia yule mtumishi alimwambia, ukiona hiyo mambo uliona na ukisikia hivyo ulisikia, inamaanisha utakufa, inamaanisha nini? Kuna majini itaanza kufanya kazi ndani yako, hata ianze kulala na wewe, kwa hivyo wewe utakufa. Na sasa nikamuuliza na nini ingine mlisema? Hapana. Akaniambia, aliniambia tu hivyo, na ikafika pale. Na ndio mimi ninasema namna gani, ukipata mahali kama yale na mambo kama yale, ni usimame uyakanushe na usimame uyarudishe, na ni jina moja peke yake imepeanwa kwa wanadamu ili waokolewe kupitia kwake. Ni jina moja inaweza kusaidia wanadamu. Bible says at the mention of the name of Jesus, the demons tremble. Kuna mapepo inakusumbua, kuna wachawi wanakusumbua, kuna waganga wanatumwa kuja kukuroga, kuna devil worshippers wanatatiza imani yako, wanatatiza watoto wako. Simama, taja jina la Yesu Kristo, tangaza jina la Yesu Kristo, tumia damu ya Yesu Kristo, na utaona hizo nguvu za giza zinasambaratika. So mightily grew the word of God. Hapa Biblia isemi kanisa ikakuwa, inasema ni neno la Bwana lilikuwa. Ndio sasa ile kitu nataka hapa tuongelee ni neno la Bwana, the integrity of the word of God. The integrity, ndio nilisema last time, where the word of the king is, that is what the Bible says, there is power. Neno la Bwana pale iko kuna nguvu. Ndio niliwapatia mfano, maana sana sana you Kenyans mnapenda kuona sana na kusikia. Na mimi sitawaambia yale mambo ambayo mnataka msikie. Kama vile Paulo alimwambia Timotheo, siku za mwisho watu watakuja wajitafutie wahubiri, wasikie, wawaambie kile wanataka, wakiwa na masikio inawashwa. Wajitafutie walimu wawaambie kile wanataka kusikia. Niliquote na nikapeana illustration ni rahisi sana. Nikasema kwa mfano katika taifa letu la Kenya tuko na CS saa hii ambaye anaitwa Kithure Kindiki. Kithure Kindiki aongeangi kwa sauti, aongeangi kwa sauti za kungoroma, aongeangi akiwa amejikasa. Hapana, ni CS ambaye amesoma vizuri, amesomea sheria. Ni CS wale wanamjua, ni mtu anaitwa Professor Kindiki, amesoma vizuri kabisa masomo ya hapa duniani, what it takes somebody to be called a professor, amesoma yote, na ndiye saa hii ni CS wa Interior. Kuna hiki kikundi cha Azimio ambao kinaongozwa na Raila na kina Kalonzo Martha na kina Eugene Wamalwa na Wajackoyah wote na wale watu wote wako katika hiyo mlengo, wamekuwa wakimdharau sana, wakisema namna gani, hatujawahi kuona tena, Kenya imechaguliwa Interior Cabinet wa nini, Interior Cabinet CS ambaye anaongeanga kama kamsichana, na ndio nilimake kama kucheka, nikasema nilishangaa Raila alipoenda kule Shakahola, anaenda kusema nataka kuangalia makaburi, ambaye sijui anatakanga makaburi apeleke wapi, anatakanga makaburi. Mahali kuna unakuta kuna mazishi fulani huwezi kumkosa kule. Mahali unakuta kuna matanga mahali ndio unamkuta huko mtu wa kwanza. Lakini mambo ya kanisa akisikia inatajwa, akiona watu wanaenda kanisani, anaanza kulalamika. Why? There is a reason for that. Inaonyesha kwamba ana uhusiano na walio hai, ana uhusiano na ndio nakuta kila kitu yake yote anapangisha mambo mabaya, mambo ya umwagikaji wa damu. Ndio nilisikia ile siku nyingine nilihubiri yale mahubiri iko kila mahali. Kijana kama huyo anaitwa Gaucho anasimama anasema tunataka damu. Raila kama umetosheka na damu, tunataka damu, tunataka damu. Mkunywe damu ya kina nani? Niliwaambia damu iko na ni damu yenu kulingana na Isaya 49:26. Niliwaambia kwamba damu iko, ni kwamba maandiko yanasema wanaokutaabisha nitawakulisha nyama zao na damu yao. Kwa hivyo damu iko, msiwe na shida. Wale mnataka damu, devil worshippers, devil angels, nyote viongozi wale mko Kenya, mnasikia mnataka damu. Hakuna damu ya Wakenya mtakunywa, hakuna damu ya makabila zenu mtakunywa, lakini damu ipo na ni damu yenu. Nyama ziko, kuleni nyama zenu vile Mungu ataisababisha muikule, sitaki kujua, lakini the seven godly ways, msikunywe na msikule. Na ndio ninasema hivi, where the word of the king is, there is power. I'm talking about the integrity of the word of God. Neno la Bwana, Matendo ya Mitume 19:20 nasema ikaendelea kukua. Sio kanisa iliendelea kukua, kanisa iliongezeka, lakini neno la Bwana inapokuwa, watu wanaposikia neno la Bwana inaongelelewa na wanachukua ile neno na wanaingiwa na the fear of God in their heart, maana Mungu ametumana kwao na wanapokea hiyo neno. Hata mfalme yeyote, kiongozi yoyote, wapendwa nisikieni, aliyetumaniwa na Bwana akaambiwa thus is the Lord, Mungu anasema hivi, na huyo kiongozi akanyenyekea, maana ni Mungu ameongea, alisaidiwa na Mungu, maana Mungu ni Mungu mwenye rehema. Hata wewe ambaye unanisikia, ambaye unaishi katika maisha haimpendezi Bwana, na leo hii ukisikia neno la Bwana, ninataka ukubali Injili, mkubali Yesu, patia neno la Bwana nafasi maishani mwako ili ikakusaidie. Utaenda kusaidika. Kwa nini? Our God is full of mercy. Bible says he is feared because of forgiveness. Our God is feared because of his forgiveness. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Do you need wisdom? You are a leader. You are a governor. You are a CS. You are a senator. You are a women rep. Whatever level of your leadership, do you want to see? Do you want wisdom on how to administrate your docket? Then let it start here. Fear the Lord. Neno la Bwana hakuna wakati ilitatoka bure. Maandiko yanasema neno la Bwana haitamrudia bure. Maneno ya wafalme, maneno ya viongozi yanaweza ongewa, iwe walikuwa wanaongea wakati fulani upite, walikuwa wanaongea ili wa pass time, wakati kama wa kuomba kura. Wa viongozi wanasiasa wanaahidi watu vitu mingi, nitawakatia barabara, nitawaletea maji, nitafanya hivi na hivi na mambo kama yale. Na maana ni wanadamu, sio lazima maneno yao itimie. Ndio naona saa hii wengine wanasema unajua hii haikutimia, hiyo unajua hii una... Kwa nini? Ni neno la Mungu peke yake. Mungu akiahidi kitu peke yake hakitakosa kutimia. Siku moja Samaria ilikuwa imezungukwa na adui ama mfalme wa Syria. Pale Samaria kulikuwa na njaa, Biblia inasema hivyo. Kulikuwa na mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Elisha. Elisha alikuwa pale, na mfalme njaa ilipozidi sana, akarealize kwamba hakuna neno la Mungu hivi karibuni imeongelelewa, ni kana kwamba Mungu alikuwa amekasirika. Na mfalme akatambua Mungu anakaanga na mtumishi wake Elisha. Let me confirm that word. I always want, najua kuna watu wanakuanga na siasa ya pesa nane, wataniambia hapana, haikuwa Elisha, ilikuwa Elijah. Tunaenda polepole mpaka niipate. Tunaenda polepole tu, nitaipata saa hii. Najua ni First Kings ama Second Kings. Nataka tusikie vile tu ilienda.